Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, karibu katika kipindi chetu cha ZEC Habari. Naitwa Mohamed Idrisa Haji. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 78,992. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Ahmed Mohamed.
Ameeleza hayo mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Jaji George Joseph Kazi, wakati akifungua mkutano wa wadau wa uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya pili kwa mwaka 2025 katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi uliopo wilaya ya Wete kisiwani Pemba. Alibainisha kuwa zoezi litaanza katika wilaya ya Micheweni tarehe 1 Februari 2025 na kumalizika katika wilaya ya Mjini tarehe 17 Machi 2025, ambapo Tume ya Uchaguzi Zanzibar inatarajia kuandikisha wapiga kura 78,922.
Washiriki, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya wapatao 78,922 ambao wametimiza umri wa miaka 18.
Aliwaomba wananchi waliotimiza sifa kujitokeza kutumia haki yao ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Hivyo tunaomba wananchi wote wenye sifa za kuandikishwa wajitokeze katika zoezi hilo la uandikishaji ili waweze kuitumia haki yao ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika mwaka huu. Hata hivyo, tume inatoa wito kwa wale wote waliokuwa na sifa za kupiga kura lakini kwa namna moja au nyingine hawakupata nafasi ya kubadilisha taarifa zao mwaka 2020 na ambao hawakuwahi kujiandikisha kwa uandikishaji wa awamu ya kwanza wajitokeze katika awamu hii.
Akiwasilisha taarifa na utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura wapya na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Thabiti Darus Faina amesema kuwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar inatarajia kuweka wazi orodha ya wapiga kura waliopoteza sifa na wanaohamisha taarifa zao.
Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inatarajia kuweka wazi orodha za wapiga kura waliopoteza sifa na wanaohamisha taarifa zao kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 19 na 31 vya Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 wakati wa uwekaji wazi wa orodha za wapiga kura walioandikishwa katika uandikishaji wa awamu ya pili. Tume inatoa wito maalum kwa ndugu na jamaa wa wapiga kura waliofariki kuwasilisha taarifa na vielelezo vya marehemu wao katika ofisi za tume za wilaya au ofisi ya shehia wa shehia husika. Hii tuendelee kutoa wito kwamba tuhakikishe ndugu washiriki wa semina hii mnatusaidia katika jukumu hili kufikisha kwa wananchi, lakini pia itasaidia kuliweka daftari letu kuwa bora na safi zaidi ikiwa tutatekeleza wajibu huo kwa kuwasilisha vielelezo na watu ambao wameshafariki. Lakini pia watu hao.